Aya, bwana, episode ya 47 tuanzie hapa. Sasa jamaa si akawakuta. Kamwona wewe njoo hapa. Wewe unafanya kitu gani eh? Kwa nini uko hapa mida hii ya usiku? Yule ambia nimekosea eti, samahani.
猫车把他送回去。
Ambia amelewa itabidi. Ambia haina haja. Nitampeleka chumba cha wageni.
被妈知。
Ambia vipi mama, haina haja ya kujali kuhusu mama sasa hivi. Jamaa ikabidi amchukue rafiki yake huyu wa zamani na kumpeleka moja kwa moja katika chumba cha wageni.
你都醉得不省人事了。
Ambia ni kwamba najua kabisa ya kwamba moyo wa binti haupo na mimi, lakini vipi miaka yote hii niliyomsubiri binti?
找
Jambia miaka yote hii niliyomsubiri binti ni ya bure au nimekosea? Jamaa alikuwa akifikiria peke yake. Da, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
他睡了。
Anaambia amelala.
因为房休，
Binti anaambia Yue, na sisi turudi chumbani basi tukapumzike. Ambia kama utaenda nani atachukua angalifu mzuri dhidi ya huyu bwana yuko hapa?
走吧。
Ambia tuondoke. Anaambia Yuli,
那谁来照顾我们的？
nani atamwangalia hapa kipindi hichi eh?
已经醉成，
Ambia kumbuka huyu ni rafiki yetu wa zamani, tumesoma naye wote chuo kimoja. Kama wote tutamwacha Yue.
喂，你为什么要说这样的？
Ambia kwa nini unanipa wakati mgumu eti?
我不是在伤害，
Ambia mimi sikupi wakati mgumu.
我是在给你机会。
Anaambia nakupa chansi. Unanipa chansi?
已经嫁给……
Mimi nimefunga ndoa na wewe eti.
心呢？
Ambia vipi kuhusu moyo wako? Eh? Moyo wako vipi? Moyo wako pia umefunga ndoa na mimi au ni mwili tu?
哎，世林，你怎么样？
Shili, vipi unaendeleaje?
啊，想吐啊？
Da.
啊？
Oh.
呀？
Anaambia MUA, leta beseni kidogo la maji. Haraka eti. I said, da. Haya. Mateso ya ndoa nawafahamu wenyewe ambao wamefunga ndoa. Binti alikuwa huku akitazama picha yake pamoja na mumewe huyu Shinli. Katika ndoa siri huwa zinatakiwa, lakini pia siri sio kitu muhimu sana katika ndoa, lakini ni kitu muhimu pia katika ndoa.
我来，我来。
Nielewe namaanisha kitu gani. Siri ni muhimu sana kwa ndoa, lakini siri pia inaweza ikakuharibia ndoa vile vile. Jamaa alikuwa hapa akishuhudia yote haya yakiendelea. Binti anavomkea jamaa wako kiasi hichi. I say. Sasa jamaa si akataka atapike. Anaambia usijali, usijali, niko hapa. Niko hapa. Yuli. Yuli. Usiondoke ati.
林，你放，
Shili, niachie eti. Yuli, jamaa akamvuta binti. Ambia Yuli, usiniache peke yangu eti. Eh? Samahani eti kwa yote ambayo nimefanya.
知道，别说了，别说了。
Anaambia usiongee, usiongee basi. Yote akiwa anaendelea, alikuwa akiona Yue. Anaambia Yuli, ambia je, kweli nimekosea kukupenda au nimekosea kukusubiri miaka yote hii?
都占据不了你，究竟是
Licha kwamba najua kwamba unampenda huyu mshenzi, lakini kwa nini bado nikakusubiri miaka yote hii? Mimi ni mpumbavu au ni kwamba ni miungu na niazibu kwa hili eh? Sasa huku ni asubuhi, binti unaambua amekaa sebleni, jamaa hajarudi mpaka sasa. Alikuja Rupi.
姐姐，
Dada.
姐姐，姐姐，你
Dada. Dada. Wewe nini kinaendelea eh? Mbona unaonekana kwamba upo sawa leo?
到底出了什么事？
Nini kinaendelea? Ongea eti.
世林，
Anaambia Shinli.
世林他，
Anaambia Shinli Ameondoka. Aya, tulia basi, nieleze kwa umakini. Rupi. Asa. Asa huku jamaa wako ndo anakurupuka. Kumbuka jana alilewa sana. Sasa leo sijui kama pombe zitakuwa zimekata. Haya. Sasa jamaa ndo kaamka. Binti alimfuata. Sasa jamaa anashangaa, eh? Mbona leo kama siku ya bahati sana? Yule nayempenda yuko leo nimeamka na amekuja mbele ya macho yangu.
玉莲，
Yuli, ambia umeamka.
你醒了，来，
Aya, empata kahawa hii au chai hii. Jamaa anashangaa, anapata kafuraha kanakuja kwa mbali, kabidi amguse hakikisha hii kweli. Eh? Hivi ni kweli au? Ambia wewe kwa nini uko hapa?
这里是不。
Ambia wewe upo nyumbani kwetu.
啊！
Nyumbani kwenu?
我怎么这儿？
Eh? Ambia imekuwaje niko hapa? Aya.
你昨天晚上，
Ambia jana usiku ulilewa sana, kitu ambacho kilipelekea wewe kuja hapa.
我又喝醉了。
Ambia nililewa tena nini?
他居然一整晚，
Hajarudi usiku mzima.
他怎么可以？
Anaambia anawezaje kukufanyia ukatili kama huu? Eh? Wakiwa hapa simu ilipigwa. Binti kabidi akapokea simu haraka haraka. Itakuwa ni Shili. Kabidi akapokea simu.
喂，
Ambia vipi Shili, ni wewe? Ambia hamna.
世林的太太，
Ambia namtafuta mke wa Shili.
我就是
Ambia mimi ni mimi. Anaambia nini unataka? Ambia naitwa Yue. Oh.
先生，
Ambia Mr. Yu, ni kitu gani?
世林昨晚喝，
Ambia Shili alilewa sana jana usiku, kitu ambacho kilipelekea yeye kukaa nyumbani kwetu hapa.
世林在你家。
Ambia Shili yupo kwenu.
你喝醉了就跑到我家来找我，
Ambia ulilewa sana jana usiku. Hivi unajua ni matatizo mangapi leo nisababishia, eh?
我来找你，是
Ambia nilikuja leo, actually nilikuja kukuambia kitu fulani. Sasa jamaa ikabidi ajibanze hapa.
什么事啊？
Ambia ni nini? Jambia nimekufuata leo. Nimekuja kukuambia kwamba Xiaolong ameenda Japani.
小龙被送到日，
Nini?
送到日本去，
Ambia Xiaolong kaenda Japani?
要把小龙，
Mnawezaje kumpeleka Xiaolong sehemu ya mbali kiasi hicho?
你不要激动。
Ambia mimi pia sikupanga eti, sikupanga kufanya kitu hichi, nikiamfea pamoja na baba.
这件事情没事
Wamenificha kuhusu swala hili. Mimi pia nimefahamu jana tu eti nilivyorudi kazini.
事情的。
小龙被送到日本，
Ambia Xiaolong kaenda Japani.
为什么要把他？
Kwa nini mmempeleka sehemu ya mbali kiasi hichi? Eh?
小龙，
Xiaolong.
我以后再也见不到。
Ambia sitomuona mwanangu tena eti.
玉莲，
Yuli.
你不要难过。
Ambia usilie. Toka hapa.
原来世林来找玉莲，
Ambia kwa mwanayo Shinli kaja kumuona Yuli ni kumueleza kuhusu swala la Xiaolong.
这件事
Aise. Da.
这样也好。
Anaambia ni vizuri.
如果你们可以好好照，
Kwa kuwa mnaweza mkamlea mtoto wangu vizuri na kumkuza katika maadili mazuri, na pia akiwa mtu mzima akaja kuwanufaisha watu na pia akawasaidia watu, hicho ni kitu kizuri.
直到长大成人，
Ambia kwa sasa naweza nikamjali au naweza nikaijali familia hii. Ambia na pia sina kitu cha kuhofia kwa sasa.
我走了以后，我也就没有什么牵挂了。这样我就可以全心全意的。
Ambia kwa maana hiyo Yue sasa hivi naweza nikamjali kwa moyo wangu wote. Jamaa kusikia vile, da, roho kidogo ilipumzika. Roho kidogo ilipiga.
我知道，
Ambia najua.
我的错。
你如
Najua kwamba kama unajua umekosea, kwa nini ukaja hapa? Eh?
我是来告诉你，
Ambia nilikuja kukueleza kuhusu swala la Xiaolong.
跑过来，
Ambia hivi unajua ni matatizo mangapi umenisababishia leo ulivyokuja hapa? Eh? Unajua ni nani kakuleta hapa?
你知道昨
Hivi unajua nani kakulaza katika kitanda hichi ulichokuwa ukilala sasa hivi? Eh?
Jamaa kaamka.
不是你，
Kwani sio wewe? Eh?
是于伟。
Anaambia ni Yue. Yue kakuleta hapa.
我现在已经是于家的人，
Ambia sasa hivi nimeolewa katika familia ya Yu, katika Yu family. Ambia matatizo ambayo unanisababishia sasa hivi ni magumu heti.
我 求你，
Ambia nakuomba usije heti tena hapa. Usinifate tena tafadhali, nakuomba. Binti akiwa anaondoka, Yue alimzuia binti.
啊，我去准备。
Oh, ambia nitaenda ku prepare breakfast. Binti anambia nitaenda kuandaa breakfast. Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
于伟，
Yue.
对不起。
Ambia samani. Jambia samani Yue. Asa mama yuko huko. Asubuhi na mapema, kumbuka soko linabidi lianze. Sasa wakati huo naye Shinli ndo anatoka. Kumbuka mama waga hataki kabisa kusikia taarifa kuhusu huyu Shinli. Anambia basi sawa, asante kwa kila kitu. Sasa mlango ukagongwa. Nani yuko hapo? Si sauti ya mama ikasikika. Mama ikabidi afate mlango. Alikuwa ni binti Kiafe.
李太太是吗？
Mrs. Lee, nini kimekuleta hapa?
我是来，
Ambia niko hapa, nimemfuata Shinli. Aya.
我太太又不是
Ambia mimi nafanya kazi ya nguo hapa, ili sio hoteli eti.
你不见，
Eh? Nini kimekuleta? Ni kwamba wewe ufahamu ya kwamba mimi simtaki hata kumuona. Ni kwamba Mr. Yu kanitaarifu mwenyewe kwenye simu ya kwamba mume wangu yuko hapa.
丈夫不见了，跟我们
Ambia kwani mambo yenu ya familia yenu mimi yananihusu nini? Eh?
妈，
Mama, ambia usijali basi, njoo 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 njoo.
跑到邻居
Lakini huyu anaambia usijali mama, njoo njoo eti.
交给我。
Ambia usijali, niachie masuala haya. Mimi nitasolve mambo. Lakini huyu mwanamke ambia usijali mama. Ambia Mr. Yu, Shinli yuko wapi? Oh.
连他昨天晚上吃猪
Ambia ni kwamba Shinli alilewa sana jana usiku, itakuwa yupo nyumbani kwa rafiki fulani au kwa rafiki yake. Ambia lakini ulinieleza kwamba yuko hapa eti.
杂音，
Ambia itakuwa hujanisikia vizuri, itakuwa kunielewa vizuri kwenye simu. Ambia Shinli, Shinli uko
回家。
不在我们家。
wapi? Ambia utakuwa hujanielewa eti kwenye simu. Itakuwa Shinli kalewa sana jana usiku, maana nilimpeleka kwa rafiki. Sasa dogo jamaa akatoka. Acha kuongea uongo, mama si akamuona. Mama Yue, nini kinaendelea hapa eh?
这究竟是怎么？
妈，晚上他喝，
Mama ambia ni kwamba alilewa sana jana usiku, kwa maana nikamwacha akae hapa.
对不起，面前
Ambia hivi unawezaje kumleta mwanaume huyu ndani hapa nyumbani eh? Acha. Sasa jamaa akamfuata mke wake, ambia tuondoke.
你来这里干什么？
Nini kimekuleta hapa eh?
我们回家吧。
Ambia niko hapa nikuchukue twende nyumbani. Unachukua twende nyumbani?
世林，说起
Ambia Shinli, sio vizuri eti kukaa nyumbani kwa watu afu pia kuna watu hapa, hem tuondoke.
我回去。
Ambia tuondoke nyumbani.
别人家带
Ambia kwa kuwa unajua kwamba sio vizuri kukaa ndani kwa watu. Ushawahi kufikiria kuhusu Xiaolong eh? Vipi kuhusu Xiaolong? Ulimpeleka Xiaolong Japani, hukujua kabisa kwamba ataenda kuishi kwa watu.
话说的这么，
Ambia unawezaje kuwa mkali kwa wewe? Hayo ni mambo yao, waache wazungumze.
小龙
Anaambia Xiaolong, mimi sikupanga eti kupanga kumpeleka Japani.
只能送走。
为什么瞒着我？
Ambia ni lini utaacha kupretend wewe?
世林，你，
Shinli usiondoke basi nisikilize eti.
我真的没有要。
Ambia ni kwamba kweli eti sikupanga kumpeleka Xiaolong Japani. Ambia acha uongo.
再听你说出任何一句谎言，我不想再听了。
Ambia sitaki kuamini Shinli.
求你了，我
Ambia nakuomba eti niamini nakuomba.
乌龟，
Binti akampigia magoti, akampigia Mrs. Lee.
拜托，
Wakati yote anaendelea, binti Yulia alikuwa pale akishuhudia kila kitu. Aya. Wewe binti vipi wewe eh?
这跪
Wewe mwanamke vipi? Anaambia katika miaka yangu yote ya ndoa sijawahi kuona mwanamke kama unampigia mumeo magoti kama hivi. Wewe eh?
看你也
Hivi hichi unachofanya mbele yetu hapa, unataka mimi na mwanangu au sisi tukuchukulie wewe ni mtu aina gani eh?
还这样当着大家，
Ambia unampigisha mkeo magoti kama hivi mbele ya watu na kumzalilisha mbele ya watu kiasi hichi.
用
Unataka sisi tukuchukulie wewe ni mtu aina gani eh? Mama anaambia usijali, hayo ni mambo yao wao pamoja na mke wake eti.
这夫妻闹成这样，您就
我们回家吧。
Ambia turudi nyumbani eti.
我拜托你有一
Ambia wewe binti, kuwa basi na moyo mgumu eti eh?
死光，
Ambia naona kabisa kwamba unampigia magoti mume wako kama hivi. Katika miaka yangu yote ndio sijawahi kuona kitu kama hichi eti. Wewe ni wa kwanza.
我现在
Naona kabisa kwamba sisi wanawake tumezalilishwa na wewe mwanamke wewe.
妈，
Eh? Na hasira sana leo.
你就这
Mama anadai wamezalilishwa. Unawezaje kumpigia mume wako magoti kama hivi?
Ambia nimekosea basi, samahani eti na kuomba turudi nyumbani.
在家你闹得还不够是不是？
Ambia bado tu hutaki kukubali makosa yako, si ndio? Eh? Basi sawa. Kama utaendelea kuwa hivyo.
回去！
Da, jaambia twende nyumbani. Analazimisha kwenda nyumbani. Binti anataka muombe msamaha ili wapatane, waelewane. Lakini ndio hivyo, mwamba sijui anafikiria kitu gani. Da. Wameishi wote toka binti alivyokuwa na miaka 6. Sijui jamaa anafikiria kitu gani, kwamba mfahamu binti vizuri au nini. Mwana mtu mmekaa toka alivyokuwa na miaka 6 mpaka sasa, mtu itakuwa unamjua vizuri sana ndani na nje. Lakini kwa jamaa sio hivyo, hamuamini kabisa mkewe. Binti alikuwa akishuhudia yote haya. Sasa jamaa alitoka huku.
电报，我赶紧
Ambia master, ambia ni barua ambao master katuma kutoka Japani.
去日本。
Anaambia barua hii imetoka Japani. Master amesema kwamba alimuomba Kiamfe adanganye kuhusu swala hili. Yaani akufiche kuhusu swala hili la Xiaolong kwenda Japani. Jamaa ikabidi amfuate binti. Binti yuko huku. Alikuja katika daraja lililokuwa hapa, maskini ya Mungu.
我现在终于看
Ambia mwisho wa siku nimeona rangi yako ya kweli. Sikutegemea kama ungelikuwa una moyo mkali kiasi hichi kuliko hata nyoka. We ni nyoka kweli. Anakumbuka siku ile jamaa alomfuata kwenda kumwomba msamaha.
再爱我一次。
Ambia nipe chansi, nipende tena. Anaambia muongo wewe.
大骗
We ni muongo, muongo wewe.
这个傻
Ambia mpumbavu kama mimi ndo naweza nikaamini uongo wako tena. Da. I say. Binti anaona kama mume wangu haniamini, familia yangu pia ndo hivyo hainiamini, na kila kitu ninachofanya naonekana mbaya, kuna haja gani ya kuishi? Jamaa alikuja haraka haraka, alimtoa binti pale. Ambia niache, niache. Kiafe nisikilize basi. Kiafe. Ambia nisikilize Kiafe. Ambia niache. Kiafe, nimekosea eti nimepokea barua kutoka Japani.
我记得
Barua ni baba ametuma, ameconfess kila kitu na kukubali ya kwamba alikuomba wewe unifiche swala hili. Ambia nimejua makosa yangu, sawa? Ambia samahani, samahani na kuomba msamaha. Ambia nisamehe.
不好，我不要再跟你，
Ambia hapana. Ambia mimi sitaki kurudi na wewe.
我真的怕了，
Anambia naogopa.
乔芳，我知道错了，
Kiamfe. Ambia najua kwamba nimekosea, lakini nisamehe eti raundi hii nisamehe. Ambia hapana.
我的
Hapana. Ambia siwezi tena nikaendelea kuamini uongo wako. Kiamfe. Jamaa alimpigia magoti binti. Oh, wey.
知道错了。
Ambia nimekosea.
该在那么多人看，
Naomba unisamehe. Bwana, mwanaume kumpigia magoti kama hivi mwanamke
我们现在就回到布庄去。
ni kitu kimoja ambacho ni kigumu sana.
那边我再跟
Afu piga mahesabu, binti anampenda sana jamaa huyu. Jamaa kupiga goti kama hivi mbele ya mwanamke huyu, binti alijihisi, binti alijikuta mwili umepoa, hajui ni nini cha kufanya.
什么？
Ambia unataka mimi nifanye kitu? Anaambia hapana, Kiamfe.
我见你，
Nisikilize vizuri. Anaambia nakuahidi. Swala kama hili lilotokea leo halitowahi kutokea tena. Ambia kama upo sawa, naweza nikarudi eti alipokuwa UA pamoja na binti Yuli, nikapiga goti mbele yao. Ambia nimekuzalilisha sana leo, nipo tayari na mimi kuzalilika kama ulivyozalilika wewe leo. Ambia Kiamfe, nisamehe eti, sawa?
这次是真的。
Sawa, nipe nafasi. Binti akatoa mkono wake. Binti anamwangalia, huyu kweli ni muamini? Jamaa alimkamata akambusu. Anaambia samahani. Mambo hayo. Baby honey, usingizi sipati ABC na kuona kwenye glasi. Haya, bwana tuachane mambo haya, turudi moja kwa moja Japani. Bwana leo tuingie Japani.
小龙，
Xiaolong, karibu ndani. Sasa Japani ulipokelewa na Wanyi. Haya. Mzee kamfuata mtu wake. Miaka 30 wameficha mahusiano yao, naambiwa familia haifahamu kuhusu kitu hichi. Mzee kweli amebobea katika masuala haya. Naambiwa mwanamke kwa miaka 30 hajawahi kwenda nyumbani kuleta matatizo yoyote yale.
Au kumfuata mzee kumwambia chochote kile kwamba anahitaji haya matumizi, sijui pesa, kikwetu kwetu kibongo bongo.
开以后，
Miaka miwili kila kitu tayari kimefahamika, mambo yote nje yamejulikana. Da.
变了吗？
Lakini mzee ana bahati kweli kweli. Ambia vipi, umeipenda sehemu hii? Anaambia akijabadilika chochote.
当了。
Xiaolong, kuwa makini basi usivunje eti viungo vyako vya mwili.
哎，
Eh?
没事儿。
Ambia ni sawa, mwache mtoto acheze.
哦，奶奶抱一抱。
Xiaolong ambia mje kwa bibi. Eh? Ambia Xiaolong, usijali, muite bibi, huyu ni bibi yako kuanzia sasa.
叫
不是在家里。
Lakini vipi kuhusu bibi? Bibi si tulimwacha nyumbani? Aya, usiulize maswali mengi eti. Mwite bibi.
奶奶好。
Ambia sasa hizi bibi.
小龙，
Aya, mtoto mzuri.
看看奶奶给你，
Hebu angalia zawadi ambayo bibi kakuandalia.
是蜡笔。
Vipi, umependa? Zilikuwa ni crayon bibi kamwandalia.
谢谢奶奶。
Ambia asante bibi.
志远，入学手续我都办好了，
Ambia Ziyun. Ambia kila kitu tayari nimeandaa, na pia kuhusu Xiaolong kila kitu tayari nimeandaa kila kitu.
特别。
Walimu wote nafahamu na pia nimechagua walimu wazuri ili wamfunze Xiaolong. Basi sawa, asante. Walivyokuwa hapa, dogo akafungua haraka haraka, sijui anataka kufanya kitu gani. Dogo akaanza kujisomea. Dogo ana hamu kweli ya kusoma, anataka ajue haraka haraka jinsi ya kusoma ili arudi nyumbani haraka haraka na pia aweze kutuma barua nyumbani. Ambia Xiaolong,
妈妈怎么也没
mama yuko huku, mama yake na dogo Xiaolong.
离我这么远。日本，
Sasa binti alivyokuwa hapa, Yue alikuja.
月莲，那是什么呀？
Yuli anaambia vipi, ni kitu gani hicho?
过两天
Ambia hivi karibuni birthday ya Xiaolong ilikuwa inakaribia.
我给他织了。
Kwa maana hiyo nilishona zawadi hii kama zawadi ambayo nitamkabidhi katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini sikutegemea ya kwamba dogo angelienda Japani na kuniacha kama hivi.
不要伤心了。
Anaambia usijali.
小龙去日本求，说为
Anaambia Xiaolong kaenda Japani, hichi ni kitu kizuri kwake. Anaambia najua ya kwamba ni kitu kizuri kwake, lakini mimi kama mama yake, anaambia usijali.
哭出来，你就会。
Ambia lia, lia, lia utakavo. Ambia lia ili kuzitoa hasira zako. Ambia lia. Bwana, ilikuwa ni episode ya 47. Tukutane moja kwa moja katika 48 na Mr Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele.
Ni wewe, wambie wasikusumbue kukunife mchele
Haya. Bwana mzee tayari kashafika Japani.
nilia
Nakumbuka mtu aliyopokea Japani ni binti au mwanamama wa kuitwa Wang Yi. Kumbuka Wang Yi pamoja na mzee wana mahusiano yao ya sirisiri ambao wanaendelea, ambao hakuna yeyote yule anafahamu, lakini kama unakumbuka Kiafe aliwahi kuwaona siku fulani. Haya. Mbona sijui mzee anapanga kuficha swala hili mpaka lini kuhusu mtu huyu, lakini kadri tunavyozidi kusonga mbele ndivyo tunavyozidi kujua kila kitu, ndivyo tunavyozidi kufunguliwa mambo, na pia ndivyo na sisi pia tunavyozidi kuyaona mambo. Tukutane moja kwa moja katika episode 44 na Mr Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Hiyo ilikuwa ni 47, tuone moja kwa moja katika 48. Kujumlisha 115 588 9811 unanipata kupitia WhatsApp. 47 tuishie hapo, tukutane moja kwa moja katika episode 48, nami sina budi dhidi ya kusema bye bye, tukutane huko.
Mwendo basi stendi nishabaki sichomoi wivu spendi mama najilamba na enjoy basi stendi ndo wewe kwako sichomoi